Injili ya Yesu Kristo kulingana na Marko, mlango wa 15. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua wakamleta mbele ya Pilato. Pilato akamuuliza, "Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?" Akajibu akamwambia, "Wewe wasema." Nao wakuu wa makuhani walikuwa wakimshtaki mambo mengi. Pilato akamuuliza tena akisema, "Hujibu neno? Tazama ni mambo mangapi wanayokushtaki." Wala Yesu hakujibu neno tena, hata Pilato akastaajabu. Basi wakati wa sikukuu huwafungulia mfungwa mmoja wamwombaye. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya fitina na kufanya uuaji katika fitina ile. Makutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, "Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi?" Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wa makuhani wamemtoa kwa husuda. Lakini wakuu wa makuhani wakawataharikisha makutano kwamba afadhali awafungulie Baraba. Pilato akajibu tena akawaambia, "Basi nimtendeje huyu mnayemnena kuwa ni mfalme wa Wayahudi?" Wakapiga kelele tena, "Msulubishe!" Pilato akawaambia, "Kwani ni ubaya gani aliyoutenda?" Wakazidi sana kupiga kelele, "Msulubishe!" Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba, akamtoa Yesu baada ya kumpiga mijeledi ili asulubiwe. Nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiyo Praitorio, yani nyumba ya uliwali. Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miba wakamtia kichwani. Wakaanza kumsalimu, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti wakimsujudia. Hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake. Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee. Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atoe nini. Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha. Palikuwa na anwani ya mashitaka yake aliyoandikiwa juu, Mfalme wa Wayahudi. Na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Basi andiko likatimizwa lile nalo, alihesabiwa pamoja na waasi. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakatikisa tikisa vichwa wakisema, "Aha, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga katika siku 3, jiponye nafsi yako, ushuke msalabani." Kadhalika na wakuu wa makuhani wakamdhihaki wao kwa wao, pamoja na waandishi wakisema, "Aliponya wengine, hawezi kujiponya mwenyewe. Kristo mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani tupate kuona na kuamini." Hata wale waliosulubiwa pamoja naye wakamfyolea. Na ilipokuwa saa 6, palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, "Eloi, Eloi, lama sabakthani?" Maana yake, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, "Tazama, anamwita Eliya." Na mmoja akaenda mbio, akajaza sifongo siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha, akisema, "Acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumtelemsha." Naye Yesu akatoa sauti kuu, akakata roho. Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, "Hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu." Palikuwapo na wanawake wakitizama kwa mbali, miongoni mwao walikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo mdogo na Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata ikiisha kuwa jioni, kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyokuwa kabla ya Sabato, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza ya mashauri, naye mwenyewe anautazamia ufalme wa Mungu. Akafanya ujasiri, akaingia mbele ya Pilato akauomba mwili wake Yesu. Lakini Pilato akastaajabu kwamba amekwisha kufa. Akamwita yule akida, akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida, alimpa Yusufu yule maiti, naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akavingirisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Nao Mariamu Magdalene na Mariamu mamaye Yose wakapatazama mahali alipowekwa.